Kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
Naitwa Fabiana Kitali. Namshukuru Mungu kwa upendo wake tena, ametenda tena kwenye maisha yangu. Kwa hiyo niko hapa kuyashuhudia matendo ambayo Bwana ametenda. Napenda kumtukuza Mungu. Mama yangu alikuwa anaumwa, alikuwa mgonjwa kwa zaidi ya miaka 5, alikuwa anasumbuliwa na moyo. Na mwanzo tulikuwa tujajua ni nini, alikuwa na pressure na tulikuwa tunaona kama pressure kwa utu uzima ni kama tu hali ya kawaida, na akawa anatumia dawa. Lakini kuanzia mwaka jana hali ilikuwa mbaya, akawa ana faint na ikaendelea hivyo. Mwaka jana mwishoni akawa ameenda hospitali, yuko pale Morogoro, akaenda hospitali ya mkoa pale, wakampima wakasema kwamba moyo wake umetanuka na mishipa ya moyo imetanuka, kwa hiyo inashindwa kupump damu vizuri na ndio maana anapata hiyo hali. Kwa hiyo akaanza kutumia dawa, lakini siku zinavyoendelea kwenda anatumia dawa na hali inazidi kuwa mbaya. Ikafikia akawa sasa ana faint almost kila siku, kwa siku anaweza akafaint hata mara 2. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya kama watoto, kama familia, ilikuwa ngumu sana kwetu. Lakini mimi niliendelea kuomba, na baba aliposema tuandike maombi iweke kwenye boksi, mimi niliandika maombi na nikaandika kwamba Mungu amponye mama yangu, na nikaweka kwenye boksi la maombi. Kwa hiyo nikaendelea kuamini kwamba Mungu atamponya.
Ndio.
Lakini huko nyuma mamangu aliwahi kuokoka, lakini hapo katikati alikuwa amerudi nyuma kabisa, yani alikuwa ni kama tena hataki kusikia tena. Lakini kumbe sisi tunapoendelea na maombi na tunaendelea kuwaombea, tuendelea kuamini kwamba kuna kitu Mungu atafanya. Anapenda kuangalia TV ya, anapenda kuangalia yani TV ambazo zinaonyesha vipindi vya dini. Kwa hiyo akiwa anaangalia, siku moja akaona kuna ibada kwenye kanisa fulani huku Dar, na yani moyo wake ukamsukuma kwamba aje. Akawa hajatuambia sisi chochote, lakini siku ya Ijumaa mimi nikasikia tu kwamba mama anakuja. Na nikajua anakuja kwangu, na kumpigia simu akasema yuko njiani. Na hiyo siku anakuja kwenye gari alifaint mara 2 akiwa Chalinze, na alipofika hapa Datu aliposhuka, kwa watu wakamsaidia, akawa amepokelewa na mamangu mdogo. Hakutaka kuja kwangu kwa sababu hakutaka mimi pengine labda ni mshawishi yeye kwenda ninakotaka mimi. Kwa hiyo akataka afikie kwa mama mdogo ili aende kule yeye ambako aliamini. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alienda kwenye hilo kanisa, na baada ya kutoka hapo mamangu mdogo mimi ameokoka, akamwambia inabidi twende hospitali tukapime, kwa sababu ya imani yako ninaamini utakuwa umepona.
Amen.
Kwa hiyo akampeleka Muhimbili, akasema atuende hospitali nyingine, tuende hospitali kubwa ambayo ina vipimo vikubwa vya moyo. Wakaenda Muhimbili kwenye ile hospitali ya moyo pale Jakaya Kikwete, wakapima, madaktari wanasema moyo uko vizuri kabisa, hauja.
Jamani, mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Bwana Yesu kanisa. Yes. Ndio.
Yani kwangu ukawa ni ushuhuda wa ajabu, yani siwezi hata kuelezea kwa sababu baadaye akawa amekuja pale nyumbani, sasa tukaangalia vipimo, mume wangu anasoma vipimo, kweli vinaonyesha moyo uko nomo, yani kila kitu kwenye moyo kiko nomo.
Yes.
Na tangu siku hiyo hajawahi kufaint. Alikuwa anapata shida ya miguu, anasema haoni shida ya miguu, alikuwa hawezi kugeuka. Yani kingine ambacho kilikuwa kinamfanya ana faint, anasema alikuwa akigeuka hivi lazima aanguke, na anaweza kugeuka, na akawa anafanya hayo mazoezi sana sana akiwa pale nyumbani, na siku zote wiki yote ambayo alikuwa huku hajapata tena hiyo hali. Kwa hiyo tunaamini kwamba amepona kabisa.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Lakini pia namshukuru Mungu, siku ya Ijumaa baba na mama waliweza kuja pia kwa ajili ya kumfanyia maombi, na nashukuru Mungu alimuongoza sala ya toba tena, na ninaamini sasa ameokoka kabisa na anaonyesha kiu ya kutaka kujua neno, na yani anaonyesha kumpenda Mungu.
Yes. Yes.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza huo mkubwa mno.
Hallelujah.
Tunarudisha utukufu mbele za Mungu. Amen.
Jamani, makofi kwa Bwana Yesu.